Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. ZARI bwana leo ameamua ni siku ya kujisifu.
Kujikubali.
Siku ya kujisifia. Unajua sometimes pia jikubali mwenyewe.
Ya kabisa, usingoje kusifiwa na mtu, usingoje hadi mtu anakuja kwambia uko hivi, uko hivi, uko hivi. Umejikubali tu kwamba ya mimi ni mzuri. Unajua mimi ni mzuri sana. Mimi unajua ni bonga HB. Yaani jisifu wewe mwenyewe, usingoje kusifiwa. Watu sometimes watu wanaweza kukuonea wivu hadi siku moja akishakukuta unasema ah, jamaa kwa na sura moja makini sana yule mambo. Jamaa kwa lakini ni kujisifu wewe mwenyewe pia ni vizuri.
Kweli.
Lakini pia japo anasema kama mtu kitenda kujisifu, watu wanasema ni jamaa anajidai, ana uzuri gani sasa? Hata kama ni mzuri kweli, lakini anasema anajikuta ni special sana wakati hana uzuri wowote. Vitu kama hivyo.
Bwana ZARI kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti hapo video kwenye Insta story ambayo inaonyesha akizungumza, akijishangaa kwamba kweli ni mimi.
Okay.
Kumbe naonekana mcharo hivi.
Yeah.
Kumbe naonekana sijui nini, unajua zile.
Okay.
So hatutaki kuongea sana, tumsikilize hapo ZARI the Boss Lady.
Tom is the best, guys. Look at me. I look like $1 billion bitch. Yes, darling. It's the hue. The hue. Oh, baby, you bring fire. Look, is that me? Really? Ooh, I'm hot like a bomb.
Like a bomb.
Guys, that is so super sexy. I'm scared of myself, guys.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza, I say ZARI Anajikuta nani huyu?
Anajikubali. Unajua hata kipindi kile mwaka jana kipindi alisema kwamba yani akijiangalia yeye kasura kake kama vile mtu mwenye miaka 18, akijiangalia matendo yake si miaka 7, si akijiangalia ni nini miaka 10 na ngapi. Kwa hiyo unaona sasa ni mdada ambaye anajikubali. Yaani yeye kwamba mimi yani nilivyo mimi sura yangu ninavyoonekana bado sasa bado mdogo na sijafika kwenye hatua ya miaka hii nilionayo. Miaka 40 mimi mbona naonekana bado kabisa mdogo. Unakuta kuna watoto wengine mabinti.
Sasa anapojisifia hivyo alafu mbele ya marafiki zake hawajisikii wenyewe vibaya kwamba haka kadada vipi haka na kenyewe.
Sio mbaya. Inategemea pia na wale watu mna mazoea gani. Lakini kama watu mmekuwa wote mnafahamiana toka zamani, yani unajua kuna kuongea zile kauli za hivyo inategemea na upo na kina nani. Upo na yani ushaona ni watu ambao mshazoeana kutaniana vitu kama vile kuongea tu chochote kile fresh, ndio maana naye ana ule uwezo wa kuongea.
Ndio.
By the way ni mzuri hata kama wale marafiki zake utajisikia kwamba huyo anajisikia anaongea kwamba ni mzuri, uzuri gani alionao. Lakini kiukweli ni kwamba mwanamke of course ni mzuri na ni mbarikiwa. Na Mungu abariki mpaka rangi fulani kazuri. Kikubwa zaidi ambacho ZARI anacho anajivunia ni mwanamke ambaye ni smart kichwani, ana mipango mizuri sana ya maisha. Wanadamu ukiwa naye umeokoa maisha yako, yani ya kipesa, kiuchumi, utatajirika. Ni mtu ambaye ana focus, ana malengo kwamba hivi tunataka tufanye kile tuweze kupata hiki. Umeona?
Kwa kifupi tunasema yuko understand.
Wanawake wengine unajua inawezekana mwanamke hata ile positive hata kukushauri akwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, uweze kufanya hiki. Kwa nini usifanye hiki? Inakuwa haipa ni siku tu zinaenda fresh, maisha yanasonga. Hakupi hata idea yote mpya.
Sasa kwamba bosi ZARI, mwanamke uliyezaliwa kuwa mzuri duniani, kwa Tanzania wewe ulikuwa ni Amina Chifupa.
Marehemu. Kwa maana yake kwa Tanzania ndo angekuwepo Tanzania tungekuwa tunafananisha na Amina Chifupa. Okay.
Sasa kwamba mama mkwe, mke wangu Tiffah anaendeleaje?
Okay. Mke wake. Takuwa kamuulize Diamond hizo taarifa hizo tuone atachukua action gani. Maana kimuuliza ZARI namuonea.
Mwingine anasema kwamba ZARI Boss Lady unaonekana kama mtoto wa miaka 19. I say good morning.
Mzuri sana. Kalembo mtakubali tu yani, watakubali kipindi. ZARI yuko vizuri sana. Na hata yeye mwenyewe anajivunia. Unajua akiwa anakuwa anashindana na watu ambao umri wao bado, alafu bado anawakimbiza, anashindana na kina Hamisa, anashindana na kina Tanasha, kina nani, lakini ZARI bado, yani ZARI wanakuja tu kumtaja kwamba ZARI ameshazeeka kwa sababu ya miaka 40, miaka 71. Yani lakini ukiangalia kimtazamo tukimwangalia, basi ZARI amekuja huyu hapa na wengine ambao wana miaka michache, si miaka 10 na ngapi, miaka 20, mwapange. Mbona mle mle tu yani. Mle mle. Yani yule asifa na unamchanganya na kina Paula, kina Tanasha, kina Kajala, kina nani, lakini bado ZARI na anaonekana anang'aa, yuko vizuri sana. Kwa sababu maisha anaoishi asilimia bata zaidi.
Uyasa kwamba bosi mama, maisha marefu kwako. Kwa sababu kwamba ni kweli wewe ni mzuri maidada, kiukweli nakupenda sana.
Sasa kwamba you're so beautiful, kwa sababu kwamba wewe mwanamke, wewe ndo mwanamke ninaye kurespect katika haso zako.
Okay. Zote.
Kwa sababu kwamba hapo Mange anaumia ulivyo mzuri Zari, maana yeye anafanana sana na jini mkata roho.
Si jini mkatalo. Mange
Sasa kwamba Zari acha kwamba wacha kuwaumiza wadada huku jamani, huu rembo is just too much. Anasema kila mtu anautaka kwa kiki. Anasema Zari, Zari, Mama T, Mama Nilani, hakuna mwingine kama wewe. Anasema this lady is just way too far. Anasema kwamba nampenda tu bure, yani hanijui simjui, but I love her too, too, too much. Afu akaja kuweka pale bendera ya Kenya.
kwamba anatokea Kenya huyu, kwamba anampenda sana sana tena sana, japokuwa mimi simjui wala pia hanijui, lakini upendo unaompenda ni hatari sana.
Sasa kwamba wewe dada ni mzuri, yani hujawahi kuchuja.
Sifa kama hizo ndio unakuta una mwanamke wako afu unakuta akijiposti au akimposti anasifiwa hivyo, unajisikia kumbe nilichagua, eh? Unakosa kumbe kila mtu anamsifia mwanamke wangu, inaonekana ni chombo.
Nywele zote.
Unajua ukitaka kujua thamani ya mke wako, ukuta unamuongelea watu wengine au unakuja kusema, kumbe nimebahatisha kupata mwanamke mzuri, eh? Au ukuta kama ni mwanaume basi upite ukuta madada wanamsifia mwanaume wako, sema mwanaume mtanashati, yuko vizuri, yani kakosa napenda anapotembea mimi na akiongea, yani akiongea ndio unafurahi sana. Kwa hapo mwanamke akaja sema kumbe mume wangu ni hatari sana, kuna watu wanamtaka. Hapo unakuta upendo unaongezeka. Kwa hiyo Zari hapa akiona watu wanamsifia hivi ni mzuri, wewe Zari ni mrembo, hakuna kukufikia Tanzania hapa, hakuna hata mmoja. Hapo Zari anasikia amani sana, anasema yes, hadi Watanzania watu wananijua mimi ni mrembo kuliko mtu yeyote huko kwao.
Huyu anasema Piskali ya South Africa naipenda kwa kweli, mtoto mzuri wala hazeeki.
Okay.
Zari is boss lady. Kwa sababu kwamba Sister Zari, you are so educated to teach us in a way, in one way or another. Umgia saa kwamba warm smile, anasema I love you so much Zari the boss lady. Kwa sababu kwamba beautiful woman, anasema nakupenda kwa vyovyote utakavyokuwa. Kwa sababu kwamba my sweetheart Zari the boss lady, looking most beautiful lady in the world.
Jamani, duniani kweli, duniani mtu wanawake wengi hivyo ndo Zari awakalishe.
Huyu anasema sina uhakika kama na wewe utakuja kuzeeka. Sina uhakika.
Hakika wenyewe upo. Labda kwamba utakuja kuzeeka, manake asifikie kule uzeeni au kuja kubadilika sura ikawa ya kizee.
Yaani anasema hana uhakika kama Zari the boss lady na atakuja kuzeeka.
Atazeeka tu, kwa sababu yenyewe ni ya Mungu hayo. Huwezi kumpinga Mwenyezi Mungu.